Tutatoka mkoani, tutakwenda mpaka mashinani, tutakwenda mpaka kwa mabalozi kukutana na wanachama na viongozi wetu.
Sawa. Sawa.
La kwanza la kufanya, tunaimarisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kila mmoja tutapangiana kiutaratibu anahitajika kuwa na kura ngapi kwa ajili ya kuelekea na uchaguzi mkuu. Kila mtu aandae kutetea wapiga kura wasiopungua watano kwa idadi ya wapiga kura wa mkoa wa Dar es Salaam. Mpango wetu ni kuwa na matukio makubwa ya kihamasa kwa miezi yote iliyobaki kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndio.
Mpango wetu ni kusajili wanachama wengi zaidi, lakini watu maarufu zaidi ndani ya chama chetu ambao ni wanasiasa, wasanii na watu maarufu wa kijamii, viongozi wa dini, kuwasajili kuwa wana CCM.
Wana CCM.
Yaani ukimwona anakuja na kofia lake lile la altareni, sio umuone anakuja kufanya misa, ni mwana CCM. Akija na kanzu yake na madevu, sio anakuja kufanya misa, ni mwana CCM. Mkakati wetu ni kupita na kila mmoja.
Weka nukta.
Kuna neno tuliwahi kusema, haachwi mtu. Huu ndio mkakati wetu, haachwi mtu yoyote, ndio wa kwetu.
Bananga, dini na siasa mnachotaka kukifanya huoni italeta shida?
Hatuchanganyi dini na siasa, tunawachukua waumini. Makanisa na misikiti vitabaki salama, waumini tunaondoka nao.
Ndio mnawabeba wale.
Akija huku muumini anapiga kidumu Chama cha Mapinduzi, anang'oa kile kidude, anaendelea na maisha yake. Akitoka, hatuchanganyi, kwa sababu kila mtu ni muumini, kila mtu ni muumini.
Sawa.
Kwa hakuna watu special. Viongozi wa dini pia kuwa viongozi wa CCM ni sawa sawa tu, kwa sababu nao pia hamna kinacho wa kwanza. Naam. Bora tu asiende kwenye dini yake amevaa nguo za chama. Lakini kila mtu ni mali yetu,
Dira ya mpango mwaka huu mnabeba kila mtu.
hayuko tuliyemwacha. Narudia, hayuko tuliyemwacha. Na wao hawachukui wetu hata mmoja. Wa kwetu tunawalinda, wa kwao tunawachukua, lakini wale wenye ubora. Sio, umenielewa? Wa kwetu tunawalinda, wa kwao tunawachukua, ila ni wale wenye ubora.
Nilikuwa nafanya juzi interview na Tundu Antipas Lissu, akagusia sakata la Msigwa. Sema hana uhakika kama atarudi Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini mara nyingi wanasiasa wengi tumekuwa tukiona wanatoka upande huu wanarudi upande huu. Mnawezaje kumdhibiti Msigwa asiwakimbie tena CCM na kurudi upande wa pili?
Umeshafika Kanaani, nchi ya ahadi, unaenda wapi?
Kwa CCM ni nchi ya ahadi.
Of course, you know it. Uko kwenye Greenland, unataka kurudi tena kulikokauka? Hapana, siamini kama Msigwa anaweza kufanya makosa hayo, wala mwingine yote anaweza kufanya makosa hayo. No. Chama cha Mapinduzi ni lidude likubwa. Unaweza ukanyanyuka ukarudi siti yako amekaa mtu ukapata pengine pa kukaa. Tofauti na kule ukinyanyuka kaa mtu ukigeuka pengine pa kukaa hakuna. CCM ni dude kubwa lenye kila vitu vingi vya kufanya. Humu kuna kila kitu cha kufanya. Unaweza kuwa yoyote na ukaenda vyovyote. Kwa hiyo kwenye Chama cha Mapinduzi uwanja wa kufanya siasa ni mkubwa sana.
Ni mpana.
Mkubwa sana. Mkubwa sana. Kwa hiyo simuoni. Na watakao kuja wengi watakuwa accommodated tu. Shughuli za kufanya huku ni nyingi. Ni wewe kuja tu na akili zako vizuri.
Ndio.
Basi.
Neno la mwisho sasa kuelekea kuhitimisha mazungumzo haya. Uchaguzi 2025, CCM mmejipanga kunyakua majimbo yote au kuna majimbo mengine mtayaachia?
Kwa mujibu wa katiba ya CCM na madhumuni na malengo ya kuundwa kwa CCM, hakuna tunachogawana na mtu.
Hususan tumeona baadhi ya majimbo
Madhumuni ya kuundwa kwa CCM yaliyotamkwa Zanzibar kwenye siku CCM inaundwa chini ya Mzee Nyerere na Aboud Jumbe Mwinyi, katika moja ya malengo lilisema ni kuunda chama kitakachokamata nyanja kuu za kimamlaka barabara kwa ajili ya wakulima na wafanyakazi wa nchi hii.
Sawa. Sawa.
Njia kuu, kukamata zile njia kuu za kimamlaka, yani utawala vizuri.
Ndio.
Tutaanza na rais mpaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kijiji na kitongoji. Hatuachii mtu. Yaani washindani wetu watabaki kuwa washindani. Huo ndio mpango. Ibara ya 5 kipengele cha kwanza ya katiba ya CCM kinasema Madhumuni yetu ni kushinda dola, ndio madhumuni yetu. Hatuna mahali tunasema kuchukua nusu na hao wapate nusu, hatugawani na mtu. Yaani hili la kugawana halipo. Na narudia vizuri kabisa, maridhiano yanabaki kwenye mengine, sio kwenye utafutaji wa kura. Haturidhiani na mtu hapa. Hapa haturidhiani na mtu. Dar es Salaam kama ilivyotokea ule uchaguzi wa serikali za mitaa, wapinzani wameondoka na kiti kimoja kati ya viti 564. Wajipange kutokupata chochote kwenye kata 102 na majimbo 10. Na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais Daktari Samia kura za kutosha kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kwamba ndio mkoa utaongoza kwa kura nyingi kuliko mkoa mwingine.
za kutosha kabisa. Yaani kura za hapa sio tunahesabu hivi.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Tunahesabu kwa chepe, chepe moja, chepe.
Mnachota. Kwa nini unajiamini kiasi hicho bana?
Kwa sababu ya ubora wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mzee wetu Abbas Mtemvu na katibu Elias Mpanda, ubora wa Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa na ubora wa viongozi wa serikali. Na hili niweke wazi vizuri, viongozi wa serikali wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana Albert Chalamila na wakuu wake wa wilaya, wanatupa kiburi kuendelea kwa sababu wanasimamia barabara serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Yep.
Sije kawa asali itatembea sana. Sije kawa watu watalambishwa asali sana.
Hakuna asali. CCM raha zipo kwa muda wote na kazi zetu zinatulinda kiukweli.
Nilitaka kugusia hapo hapo. Baadhi ya wananchi wengi wamekuwa wakilalamika wakati uchaguzi ukifika ndiko miradi mingi unaona inatekelezwa, hususan barabara kati hizi zote, kipindi ambacho si cha uchaguzi watu wanapita kwa shida, tope, lakini uchaguzi unapokaribia ndipo unaona magreda sasa yanaanza kupita na rekebisha barabara. Hii ikoje? Watu wa namna hiyo wanaoongoza katika hayo maeneo, nyinyi kama viongozi katika ngazi ya mkoa wa CCM mnawachukulia hatua gani? Wengi mnaendelea kuwapa tena madaraka waongoze, ili hali wananchi bado wanapata shida.
Narudia, bado narudia, wananchi ndio wateja wetu.
Sawa.
Lazima tuwasikilize. Viongozi wanaofanya siasa za matukio tunawamulika. Tunataka uongozi wenye mfululizo wa matukio, uongozi wenye mfululizo wa mambo. Yaani wananchi wakuone muda wote kama sehemu ya mambo yao. Kiongozi anayetakiwa na CCM mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa Dar es Salaam ni yule kiongozi ambaye wananchi wa Dar es Salaam wakifurahi, naye awe sehemu ya furaha yao, wakiumia awe sehemu ya maumivu yao, wakiamua kusonga mbele naye yuko mstari wa mbele akitembea nao. Kiongozi wa hali zote ndio tunayemtaka. Narudia, kiongozi wa hali zote ndio tunamtaka Dar es Salaam, sio ujanja ujanja. Hatutaki viongozi wajanja wajanja ambaye kama unasema akigundua kuna nani karibu na jambo fulani, hapana. Usituletee siasa za kunawa uso ukiona wageni. Uwe na utaratibu wa kunawa uso.
Kwa hiyo Bananga, unanihakikishia uchaguzi wa mwaka 2025 wagombea wengi ambao wanaleta janja janja mtawakata
Watajikata mosi, kwa sababu wapiga kura hawataki dhihaka.
wao wenyewe Sawa.
Na uchaguzi wa serikali za mitaa umetoa majibu makubwa. Mumeona kuna walioshinda pia kura za maoni kwa ghilba waliondolewa, na kuna ambao hawakushinda waliteuliwa.
Sawa.
Narudia, sikio letu liko kwa wapiga kura wa kawaida, yale wananchi ambao ni wapiga kura katika uchaguzi mkuu. Hawa ndio watakao tuongoza. Licha ya kuwa kuna ambao wanaweza kukumislead, na sisi tuko tuna umakini, tuna vyombo vingi vinafuatilia haya. Idara yangu ya uenezi inafanya kazi kubwa ya kufanya SWOT analysis, kuangalia tu kwa viongozi tuliokuwa nao sasa hivi. Je, huyu kwa mfano uchaguzi ni kesho tunayatoboa? Hii kazi tunaifanya kwa kushirikiana na vijana wangu waaminifu. Kazi hii inafanyika na taarifa ya mkoa mzima, kwa maana kila diwani, kila mbunge ninao mezani kwangu, jinsi ambavyo wametekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini jinsi ambavyo wamejenga mahusiano na wananchi, lakini na vyombo na taasisi mbalimbali zinazosaidia kuleta maendeleo katika maeneo yao, kwa sababu wengine ni wamekuwa hawana mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali ama hawana mahusiano mazuri na serikali. Kuchaguliwa kufanywa wewe na DC wako au na kiongozi wote wa serikali tarafa, msio na mahusiano mazuri.
Ndio.
Sasa kuna watu wamekuwa na mashindano, wote wao pia tunawatazama. Yeah.
Hongo, mmejipangaje kudhibiti hongo kuelekea uchaguzi huu? Tumeona nyakati fulani uchaguzi unapokaribia, Wengi wanatoa kanga, watu wanagawiwa pesa kwa ajili ya kumshawishi mpiga kura. Amuoni kama wakati fulani inaua haki za raia kwa namna moja ama nyingine?
Rushwa ni adui wa haki, na chama chetu kimejipambanua kabisa, na hata ahadi za mwanachama ziko wazi kabisa kuhusiana na swala kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi nyuma, imeeleza kabisa rushwa ni adui ya haki, sitatoa wala. Chama chetu kimejipambanua swala ya rushwa. Wanaofanya rushwa ni wanachama, wanaotoa rushwa ni wananchi, wanaotoa rushwa ni watu, sio chama. Tumejiandaa kuwadhibiti, ikidhibitika. Bahati mbaya, haya ni mambo yanayofanyika sirini. Watu wanaenda kupeana rushwa chooni, unawezaje kujua? Kwa sababu rushwa lazima uthibitishe kwamba imetolewa na imepokelewa. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, mnasema mtu fulani alipewa rushwa na fulani, umetaja ni kiasi gani, iliwekwa kwenye benki gani. Sasa kuna mambo mengi ya kimahakama pale, lakini tunajitahidi na hata uchaguzi wa serikali za mitaa tumerudia chaguzi mara kibao, tumekata wagombea ambao walikuwa na hizo element.
Okay.
Kwa yoyote, nitoe rai na wito, yoyote anayedhani anawiwa kukisaidia chama chake kununua baadhi ya vitu, sijui una kanga, sijui una bendera, sijui una vitabu vya chama, una t-shirt, vichukue, peleka kwa katibu wa CCM wa eneo husika,
Ndio.
kwamba chama ndio kitagawa, sio wewe ugawe.
Tagawa.
Tukikukuta mtaani unagawa, umeingia kwenye 18 zetu. Chukua vitu vyako ulivyo navyo, vilete kwa katibu wa chama, atavigawa kwa uwiano sawa. Ukigawa wewe hutafanya ile equality, utafanya equity. Utapeleka unavyotaka wewe kuliko ambavyo watu wapate. Kwa hiyo nitoe rai, yoyote anayedhani ana jambo anataka kufanya kwenye chama, makatibu wa CCM ambao ni maafisa wakuu wa uchaguzi wapo na wasimamizi wakuu, fika kwake utapata mwongozo. Bwana, mimi nimekuja hapa, hata ukiwa na fedha taslimu njoo pale, fedha zangu hizi natamani zisaidie kukiendesha chama, na fedha hizo usitupangie, ni za kuendesha chama. Tutanunua mafuta, tutanunua stationery kama tunahitaji, tutafanya, tutanunua makopo ya chai, whatever is excellent. Yeah.
Haya, mtazamaji unayefuatilia matangazo haya moja kwa moja ni Kurunzi za Kisiasa, na ndani ya studio leo niko naye Ally Binamu Bananga, yeye ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam. Tunazidi kuzikata takriban dakika 30 kuzungumzia masuala ya uchaguzi kuelekea uchaguzi wa mwaka huu wa 2025. Bananga, nimejaribu kupitia baadhi ya mambo kadha wa kadha. Upinzani mara nyingi wamekuwa wakiwalalamikia chama tawala kutowatendea haki. Mara nyingi wanadai wagombea wao kuenguliwa. Haya wanayozungumza, ninyi kama chama tawala mna tafsiri gani kwa hiki wanachokizungumza?
Kwanza hawatulalamikii sisi, sababu sisi chama tawala hatuhusiki na kuteua, wanaolalamikia mamlaka zinazohusika. Lakini la pili, maandalizi yao kwenye mambo hayo ni dhaifu. Nimekuwa nikisema kila wakati, Chama cha Mapinduzi tuko very serious na kitu kinachoitwa uchaguzi.
Sawa.
Yaani sisi kwetu uchaguzi ni shughuli maalum inayotaka watu maalum wafanye matukio hayo maalum.
Sawa.
Na matukio ya kiuchaguzi ni mengi. Sio kufikiria tu kupata mgombea, tunafikiria kupata mgombea aliye safi.
Sawa.
Sio tu kufikiria kupata wakala, tunataka tupate wakala aliye mwaminifu. Sio tu kutafuta kura, tutafute kura za kishindo. Sijui unanielewa? Sawa eh? Lakini tuwe na mgombea ambaye ni yuko safi, ambaye matured enough kichwani. Kwa mfano, wagombea wote wa CCM wakati wa ujazaji wa fomu wakishateuliwa kujaza fomu, juzi serikali za mitaa, wagombea wetu tuliwaita katika ofisi za chama, wakakaa kwenye chumba cha mikutano wakiwa na mwanasheria, tukaandika na kwenye chat wale, ile kibao kimewekwa pale kwamba kila mmoja na fomu yake, na makatibu kata walikuwepo na makatibu wa matawi wakisaidiana na viongozi wengine kuhakikisha fomu zinajazwa sawa sawa. Tumeelewana eh? Kwamba jina naitwa George Shirati Masatu, majina matatu sawa, au sio?
Sawa. Ndio. Ndio.
Tunakubaliana wote kipengele cha kwanza. Na wewe umeandikaje? Nimeandika Ally Bananga Mwatinga, na wewe au sio bwana?
Sawa.
Tunaondoka tuelekea kipengele cha pili. Tunakwenda Mwaka wa kuzaliwa. Kila mmoja ameshika kitambulisho chake cha NIDA.
Sawa.
Tusomee hapa. Tuna verify mpaka na namba ya NIDA, kwa sababu namba ya NIDA unapata majibu ya mwaka wa mtu na tarehe aliyozaliwa. Tunaandika. Tukimaliza jina la mtaa. Jina la mtaa ni mtaa wa kiserikali. Mtaa huu unaitwa Msasani, sijui kitu gani.
Sawa.
Imeandikwa pale. Tunaenda vizuri mpaka tunamaliza. Tukimaliza, maana fomu ni moja haina kopi. Tunajiridhisha, tunakusanya zile fomu zetu, zinakabidhiwa kwa watu husika. Fomu zetu hujazi nyumbani kwako.
Sawa.
Umetoka na makonyagi yako unakwenda kujaza fomu. Unafika mahali unaambiwa andika namba ya simu, unaandika namba ya NIDA. Hapa andika tarehe ya kuzaliwa, unaandika tarehe ya kujaza fomu. Kuna mwingine kaambiwa andike jina la mtaa unaoongoza, sio? Na hili swali ni gumu.
Ndio.
George.
Ndio.
Hichi kimtaa kinaitwa ni CCBRT.
Sawa.
Sawa? Mtaa gani unakaa? Akaandika CCBRT. Hakuna mtaa wa serikali ndio CCBRT. Hivyo ni vibarabara, barabara ya. Huu mtaa ni Msasani, kitu fulani, sio bonde la mpunga, sio vitu gani, ndio hivyo inavyokuwa. Sasa watu wengi walianguka. Anaandika kale kamtaa anakokasoma pale nje. Mama Ngoma. Sijui jaka, ule mtaa una jina lake la kiserikali. Sasa mtu unaandika hivyo, wewe unajua unachokuja kukiongoza. Kama hata mtaa unaotaka kuongoza.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo unasema wanajikanga wenyewe.
Na nimesema. Sawa? Bahati nzuri mimi nimefanya siasa za vyama vyote. Najua umakini. Mimi wakati niko upande wa pili sijui mgombea wangu aje kuanguliwa hata mmoja.
Sawa.
Kwa sababu I know all the techniques. Kila kitu nakwenda sawa sawa. Weka fomu hapa, najaza hapa. Kuna mwanasheria tusaidie. Au sio? Sasa wenzetu hawajajiandaa. Kwa hiyo wajiandae vizuri. Vinginevyo watalia tena.